Kwa hivyo hao watu kwa sababu wasikii, wakaleta inaitwa Finance Act. Tumeambia wajumbe wetu wa Azimio wakatalie kata kata mambo ya kuongeza wananchi ushuru, kwa sababu maisha yamekuwa makali zaidi. Je, mnakubaliana na mawazo hayo? Wangapi anasema wabunge wakapinge mambo ya kuongeza gharama ya maisha? Wangapi? Mwananchi wa Kenya haswa akiwa public officer, yule mtu ambaye anapatiwa payslip kila mwisho wa mwezi, ambaye anakatwa, analipa hiyo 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 bei, akipata mshahara wake analipia watoto, analipa kodi ya nyumba na nyingine kama hiyo hiyo. Mwenye payslip inazidi kufifia. Ile kitu ambacho ungenunua shilingi 10,000 inakuwa haiwezekani. Kwa hivyo, kwanza tumeanzisha mfumo wa kuokoa public officers wa Kenya ambao wako na payslip. Hata wewe mheshimiwa County Assembly MCA unakatwa kwa nguvu, unakatwa kwa nguvu ati ukatengeneze nyumba, na huku tunajua kuna wale wataalamu wekezaji ambao they can do affordable housing kwa bei ambayo wananchi anaweza kununua. Hii mtu anastaafu mwezi ujao na unamtoa kodi kusema aende akajenge nyumba. Hiyo ni udanganyifu wa hali ya juu. Wangapi wanasema tumekataa mambo ya kuongeza ushuru namna hiyo? Semeni hari, tumekataa hari, hari. Waluhya anasema tawe, sema tawe. Wakamba sema naitwa Elea, sema naitwa Elea, sema hari. Tema mkono tena tuone wale wamekataa. Tukorega, tukorega kabisa. Kwa hivyo lazima kuwe na uadilifu. Kwa hivyo tunasema we have to save our public workers. Hata bunge kila mahali, madaktari, hata askari hawa polisi, askari polisi hawa wanatulinda, akiangalia payslip yake haina pesa. Wengine wanajiua kwa sababu hawezi kugharamia jamii zao. Kwa hivyo zote tuungane kwa kukataa